Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji unayefuatilia mafundisho ya maneno ya uzima ambayo Mungu ameachilia ndani ya mtumishi wa Mungu, naitwa Mbarikiwa Mwasumbwe. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, na siku ya leo ninakukaribisha twende tukajifunze kwa habari ya kitu kinachoitwa hofu ya kukosa mchumba. Hofu ya kukosa mchumba. Kwanza tumuombe na tumwamini Mungu. Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya majira haya, asante kwa ajili ya utukufu wako, asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu unatamani na umekuwa na mzigo wa kuhakikisha watoto wako wanapata kila wakati ili wawe na neno la kimaelekezo. Ninaomba Mungu kwa kila mmoja ambaye yuko tayari aweze kwenda kusikia hiki ulichokikusudia kikawe ni mbegu, ni chakula ndani yake. Nijalie nami mtumishi wako Mungu kwenda kunena sawasawa na vile ambavyo Mungu inapaswa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja aseme amen. Kama nilivyoanza nimesema tutatembea na kichwa kinachosema hofu ya kukosa mchumba. Nataka nikwambie katika jamii hii ya sasa, wakati mwingine maandiko yanasema kizazi cha nyoka. Nyakati zile za Yohana Mbatizaji aliwahi sema kwamba enyi kizazi cha nyoka. Lakini kama unavyojua maovu katika ulimwengu wa sasa yamezidi. Watu wamekuwa wenye kupenda kutenda anasa, mambo ya mwili zaidi kuliko Mungu. Na kwa sababu hiyo machafuko na uchafu na kila aina ya ubaya yamekuwa ni mengi sana, kiasi cha kwamba watu wamevurugwa, wamekuwa ni kama yani hivyo, lakini ndani yake kuna kitu kinaitwa kumtumikia Mungu, au kuna kitu kinaitwa njia njema, kuna kitu kinaitwa uzima wa milele, kuna kitu kinaitwa tabia nzuri, tabia njema. Lakini bado maovu yapo, maasi yapo. Ndio hicho kinachotengeneza machafuko na balaa kwenye fahamu za watu, na wanatengeneza kitu kinaitwa hofu ya kukosa mchumba, kwa sababu kila wakiangalia wanawake ni wengi, lakini ni balaa, mtu ana hofu ya kukosa mchumba. Wanaume ni wengi, lakini balaa, mtu bado ana hofu ya kukosa mchumba. Sio kwamba wameisha, ila tu kuna namna huko ndani sasa ambayo tutaenda kuiona hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa kitabu kitakachotuwekea msisitizo au msingi wa somo ni kitabu cha Mithali sura ile ya 31 mstari wa 10, ambapo neno la Mungu kwa ufupi tutasoma pale. Anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? Mke mwema ni nani awezaye kumjua? Mke mwema ni nani awezaye? Kwa mfumo wa namna kama ni nani awezaye kumuona? Maana yake kiko kipengele cha kumuona huyo. Ndio maana watu wanakuwa na hofu ya kwamba watamuona muonaje, wakati watu wenye hekima wanasema hivyo. Hizi ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu pia naye huyu mtunzi aliona haya mambo, na sisi tunaona katika jamii ya sasa watu wengi wana hofu ukifika kwenye hicho kipengele. Hebu ngoja niweke msingi wa somo letu. Ninaposema mchumba, simaanishi rafiki wa kike na wa kiume sijui, au rafiki wa kike kwa wa kike. Ninaposema mchumba namaanisha mwanaume aliyepeleka posa au mwanamke aliyepelekewa posa na ikakubaliwa na wazazi. Huyo ndo mchumba. Posa natoa maana mbili. Maana ya kwanza ni peleka maombi ya kutaka kuoa kwa wazazi wa binti anayetarajiwa kuolewa. Maana ya pili ya posa ni maombi ya kutaka kuoa yanayopelekwa kwa wazazi wa binti anayetarajiwa kuolewa. Hofu ni hali ya kushindwa kukabili jambo linalohitaji maamuzi yako au juhudi yako au uwezo fulani. Hofu ni kuwa na uoga. Hofu ni hali ya kutokuwa na ushujaa ndani yako. Lakini hofu inaweza likawa ni jambo lolote ambalo linaleta uoga au vitisho, ndo hofu inatengenezeka. Kwa hiyo kwenye maisha tuliyo nayo sasa, watu wanaweza kuwa na imani kwenye mambo fulani, lakini ukija kwenye hili swala la kujipatia mchumba, au kujipatia mke kwao huwa ni kipengele kigumu sana, au kipengele ambacho yani ni kikubwa au ni kigumu sana, chenye kuwatengenezea hofu ndani yao, hata kuzalisha maswali mengi au kuishia kusimama kwenye misimamo fulani ambayo ipo katika ulimwengu wa sasa, au inayosema ya kwamba kosea vyote ila usikosee kujipatia mke mwema, kwa sababu ni afadhali ukakosea kujenga nyumba, ukiona ilipoharibika au nini unaweza ukabomoa yote ujenge upya, lakini mke ni kipengele, kwa sababu ni mpaka kifo kiwatenganishe. Lakini na misemo mingine mingi mingi mingi. Lakini kitu ambacho naweza nikakisema kwamba inakuwa ni rahisi sana kwa watu kuzungumza mambo kwenye mambo ya elimu. Mtu anaweza akakupa hakikisho kwamba kwenye elimu mimi nitafaulu tu. Kwa nini? Atakwambia jinsi alivyoweka mipango yake ya kuhakikisha anafaulu. Kwenye kazi unaweza ukapandishwa cheo au nini nini, anakuambia cheo hapa naweza nikapanda. Kivipi? Anakuwekea mikakati yake kwa sababu amesoma kabisa sheria zinasema kwamba ili upate cheo unafanya hivi na hivi. Kwenye biashara pia huko anaweza akakwambia kabisa kwamba hapa nikianzisha biashara fulani lazima nitoboe kwa sababu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini vipi kuhusu mke? Anakwambia we, kwanza hakuna mwanamke ambaye ni bikira kwa kipindi hiki, wanawake wote wameshatumika saa hizi. Lakini hiyo misemo ni hamna, au hayo mazungumzo ni mazungumzo mabaya. Si kila mwanamke unayemuona duniani ameshatolewa bikira au ameshatumika. Hapana, wako waliotulia. Si kila mwanaume unayemuona kwamba ameshatumika au ametumia watu wengi. Naye unakuta wapo ambao maandiko yanasema Mungu amejisazia. Kwa kuna mwanaume ambaye amenyoka, kuna mwanamke ambaye amenyoka. Achana na misemo ya mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio inayotengeneza hofu ndani ya mtu. Sasa yako mambo ya kukumbuka kwenye eneo hili la mchumba au mke. Jambo la kwanza, hivi ni vitu vitakavyokusaidia ili ukaondoa hofu ulionayo juu ya swala la mke au mchumba au mume au mchumba. Iko hivi, ukiwa na mtazamo huu, ukiwa na uelewa huu ambao ninaotaka kukwambia, hofu haitakutawala. Jambo la kwanza, mke mwema mtu hupewa na Bwana. Mke mwema mtu hupewa na Bwana. Mithali 19:14, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema mtu hupewa na Bwana, au mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Elewa hili mtumishi wa Mungu, wewe unayenifuatilia, usije ukakosea hapa. Mke mwema mtu hupewa na Bwana. Ninaposema mke mwema mtu hupewa na Bwana, nataka urejee kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 na kuendelea mpaka mwisho. Ukipata nafasi soma, lakini nitakupa msisitizo wa mambo kadhaa hapa. Mambo yote kwa habari ya mke yanatoka katika misingi ya mwanzilishi wa mambo yote. Mungu ndiye mwanzilishi wa haya mambo na yeye ndiye aliyekuwa na uhalali wa hili jambo. Mungu alitengeneza kwanza kusudi, na lile kusudi ndo likamfanya aone kwamba sio vema litekelezwe na mtu mmoja, akamleta mtu wa pili, akamuita msaidizi. Na ile nafasi ya usaidizi pia ikatengeneza gepu la kutaka kuwa filled. Maana yake alivyoona kusudi, alafu akaona kuna nafasi na perea, akasema lazima aje msaidizi. Kwa hiyo kusudi la Mungu kumuumba Adamu lilikuwa haliwezi kuwa fulfilled kwa kazi aliyoiweka ndani yake, kwa sababu lilihitaji msaada wa mtu mwingine. Ndio maana Mungu akamleta huyu na wakatengeneza kitu hicho ambacho Mungu alikikusudia. Lakini Mungu katika kukamilisha hayo mambo alichukua hatua. Kuna hatua ambazo zipo Mungu anazichukua, na ndani ya hizo hatua zinahitaji ustaarabu sana kwako wewe kijana wa kike wa kiume, inahitajika ustaarabu mkubwa sana Mungu anapokuwa anazichukua hatua hizo. Hatua zenyewe ni hizi. Hatua ya kwanza ni pale Mungu anapomletea mwanaume usingizi. Inahitajika utulivu mkubwa sana kwa mwanaume. Lakini kuna wakati ambapo Mungu anatoa ubavu kwa mwanaume.
Ni wakati ambao unahitaji utulivu sana kwa mwanaume. Wakati mwingine ni ule wakati ambapo Mungu anamfanya mwanamke, ni wakati unaohitaji utulivu mkubwa sana kwa mwanamke. Kuna wakati ambao Mungu anamleta mwanamke kwa Adam au kwa mwanaume, ni wakati ambao unahitaji utulivu mkubwa sana. Kwa kuna hatua nne Mungu alifanya. Hatua ya kwanza alimpa Adamu usingizi, alimletea Adamu usingizi. Hatua ya pili akamtoa ubavu Adamu na akamfunika mahali pale alipotoa ubavu. Hatua ya tatu akamfanya mwanamke, akamtengeneza mwanamke. Hatua ya mwisho ambayo ni ya nne akamleta kwa Adamu. Nini maana yake? Hatua ile ya kwanza ya Mungu kumpa Adamu usingizi ndio ile hatua unakuta vijana wamesha barehe au ndo wakati umefika, msukumo wa kutaka kuoa unakuja, alafu wanaanza kutafuta atamuoa nani, lakini ndani yake unakuta yupo kwenye usingizi. Kwa nini unapigwa usingizi? Kwa sababu hauna maarifa kwenye suala la nini? La mchumba. Hauna maarifa ya kimungu kwenye suala la ndoa. Hauna maarifa ya kimungu kwenye suala la mahusiano ya mke na mume. Hauna maarifa, ndio maana unakuwa umepigwa umepigwa usingizi mzito. Kwa kinachotakiwa ni kwamba tafuta maarifa kwenye eneo hilo ambalo unaliendea. Tafuta maarifa ya kimungu, mtafute Mungu kwa bidii ili usingizi wako utoke. Kwa sababu ndani ya huo usingizi unapozidi kuwa na usingizi mzito, usipotafuta maarifa, uwe na hakika utapata maumivu makubwa ambayo haujawahi kusikia. Yaani usipotafuta maarifa ya kimungu na kabisa upo usingizini, utapata maumivu. Haijalishi wewe ni mtumishi wa Mungu au wewe sio mtumishi wa Mungu, umeokoka hujaokoka, lakini ukikubali kuendelea kubaki kwenye usingizi mzito itakusumbua sana. Ndio pale ambapo mtumishi wa Mungu amepata, sijui mtu anasema mchumba, afu kasikia baadaye wameachana, si wamefanya nini, si imekuweje, kwa sababu yupo kwenye usingizi mzito, lakini si mtu wa kumtafuta sana Mungu kwenye hicho kipengele, na mwisho wa siku anajipatia mke, balaa linatokea. Lakini ukiwa kwenye usingizi mzito, tafuta maarifa ya kimungu juu ya hilo eneo. Ukishatafuta utakwepa hii hatua ya pili. Mungu anapokuwa anatoa ubavu, maumivu hayatakuwa makubwa sana. Mungu anapotoa ubavu ni kile kipindi ambacho unakutana na maumivu ukiwa kwenye huo usingizi wako. Inawezekana upo kwenye usingizi umekutana na mtu, unasema huyu ndo mchumba wangu, afu ukashangaa kumbe sio yeye, kumbe ulimchukua kwenye usingizi. Kwa utakutana na maumivu makubwa sana. Lakini kama Mungu yuko pamoja na wewe na wewe umekuwa mwenye kutafuta maarifa kwa Mungu, Mungu atakusaidia kwenye kuutoa ubavu, hautaumia. Lakini Mungu anapokuwa anamfanya mwanamke, huo ni wakati mzuri sana kwa mwanamke. Tulia, kaa kwa kutulia, mtafute Mungu, tafuta kuwa na maarifa ya kimungu juu ya eneo hilo la mahusiano, eneo la uchumba, eneo la mke, la mume, mume mwema, nampateje, inakuweje, nini, kuna maarifa gani, Mungu anasema nini kwa habari ya haya mambo ya mahusiano ya watu wawili ambao wanaenda kwenye ndoa. Kwa yale maarifa yatakuwa yanakusaidia. Lakini kwenye hatua ya mwisho ya Mungu kumleta kwa Adamu, Mungu anapomchukua mwanamke anakuletea wewe, pia ni hatua inayotaka utulivu mkubwa sana. Ni somo pana sana, siwezi nikaenda ndani zaidi, lakini nilichokuwa nataka ujue ni kwamba hili jambo mwanzilishi ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kwa habari ya mke, mke mwema mtu hupewa na Bwana na si vinginevyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio baba yako, sio mama yako, ni Mungu. Jambo la pili, wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa. Wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa. Hii ni moja kati ya njia nzuri ambayo inaweza ikakusaidia kujipatia mke mwema. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kuwekeza kuwa na marafiki wanaofaa, inawezekana miongoni mwa hao marafiki wanaofaa mmojawapo akawa ndio mke wako. Lakini usichague tu mtu kwa sababu ni rafiki anayefaa, isipokuwa muulize Mungu katikati ya hao marafiki wanaofaa kama kuna mtu ambaye Mungu anamsemesha kwamba ni wa kwako. Usikubali kwa sababu ya tabia ukasema basi huyu atakuwa mke wangu.
Isipokuwa Mungu aseme. Usikubali kwa sababu ya tabia ukasema huyu atakuwa mume wangu. Isipokuwa Mungu aseme. Ninasema wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa, kwa sababu huko huko ndani ndiko Mungu atakakokupa cha kufanana na wewe. Hawezi akakupa yule asiyefaa wakati wewe unafaa. Na ninaposema wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa, maana yake uanze wewe kufaa kwanza. Ukitaka uwe na nafasi nzuri ya kupata mchumba hapo baadaye, ongeza bidii tangu sasa ya kujipatia marafiki wanaofaa kila mahali uendako. Na ili ufaulu kwenye jambo hili, inatakiwa uanze wewe kwanza kuwa mtu unayefaa kwa kuwa na tabia njema pamoja na kupenda wengine. Mbali na hapo itakusumbua. Tabia njema kwanza ianze kwako, ndipo utajipatia watu wenye tabia njema pia, na ndani yake ndio utapata mke mwema wa kumwoa, kwa sababu miongoni mwa hao marafiki wanaweza wakakutazamisha mke wa kumwoa, au miongoni mwa hao marafiki wanaweza wakakutazamisha mwanaume wa kuolewa naye, kwa sababu Mungu anaweza akawatumia hao hao, na ndani yake kuna swali la kujua mke mwema ni nani. Kwa hiyo Mungu atakuwa mwamuzi wa mwisho kwenye ushauri na vitu ambavyo marafiki zako watakuwa wamekuambia. Jambo la kwanza, mke mwema mtu hupewa na Bwana. Jambo la pili, wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa. Kwa hata kama ndani ya marafiki wanaofaa ukahisi kuna mmoja wapo ambao ni mke wako, lazima urudi kwanza. Mke mwema mtu hupewa na Bwana. Lazima urudi kumuuliza Mungu kwamba Mungu kweli ni huyu? Jambo la tatu, badili mtazamo wako wa kifikra juu ya namna ya kupata mke. Hili ni jambo la muhimu sana. Badili mtazamo wako wa kifikra juu ya namna ya kupata mke. Naposema fikra, fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo wa kiutendaji ndani ya mtu. Fikra ni mkusanyiko na mtiririko wa mawazo unaotengeneza msimamo wa kiutendaji ndani ya mtu. Kwa ninaposema kwa habari ya kubadili fikra, maana yake nataka nikutazamishe kwa habari ya mawazo ulio nayo, kwa sababu mtazamo kama mtazamo ni namna ya kuangalia au kutazama kitu, au ni jinsi mtu anavyochukulia au kufikiria jambo, au unaweza ukasema ni mawazo ya mtu juu ya jambo fulani. Tunaweza tukaita falsafa ya fulani, hivyo. Lakini kwenye mitazamo kuna mitazamo hasi na mitazamo chanya. Kwa kuna watu wengine wana mitazamo hasi juu ya namna ya kupata mke, mitazamo ambayo ni mibaya, ni ya kupotosha, upotoshaji kabisa, ambayo anatembea nayo, afu nafikiri atapata mke mwema mwenye mitazamo ambayo ni hasi. Hicho kitu hakipo. Lazima uwe na mitazamo chanya ndio utapata mwanamke ambaye ni chanya au ni mwema. Kwa badili mtazamo wako wa kifikra ili uweze kupata mke anayefaa. Kwa mfano, kuna watu ambao fikra zao zinasema ya kwamba muda wangu wa kuoa ukifika au muda wangu wa kuolewa, mimi nitamwambia mchungaji anichagulie mke, mimi nitamwambia mchungaji anichagulie mume. Ni vile sio vibaya, au mimi nitamwambia baba au mama au mtumishi fulani kwa sababu namwamini anichagulie mke au anichagulie mume. Lakini kwa kweli haya ni mawazo potofu. Hii ni mitazamo ambayo ni hasi kabisa. Si vibaya kumshirikisha ili aweze kukusaidia, ili muingie kuomba pamoja, alafu Mungu atakaposema basi umpate huyo mwanamke. Ni vizuri kwa sababu baba wa kiroho, wazazi, sawa, shirikishana nao mtapata mke. Lakini mke mwema mtu hupewa na Bwana. Kwa Bwana ndo aseme, sio mchungaji ndo aseme. Ndo ugomvi wangu huko hapo, kwamba si mchungaji aseme au baba au nani. Inatakiwa Mungu aseme. Unasema itakuwa ni kwa namna gani? Ni hivi. Hata kama kweli huyo baba, huo mtazamo wako uliokuambia kwamba akisema mchungaji tu naoa, akisema inatakiwa na wewe ubaki na swali kwamba Mungu je, ni kweli wewe amesema, lakini Mungu je? Kwa sababu Mungu anasema mke mwema yeye ndiye anayetoa. Je, kweli ndo aliyetoa? Kwa lazima hilo swali ulijaze wewe, sio ajaze mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kufanya ujinga wa namna hiyo. Hao wachungaji na wazazi wana nafasi kubwa, ndio ni sawa, lakini Mungu je? Iko hivi. Maana nyingine sasa, usije ukakataa Baba yako au mchungaji au nani anapokuwa anakuchagulia mke, usikatae tu kwa kukurupuka. Nasema hivi, wazazi wako watakapokuchagulia mke, usikatae ukasema nilifundishwa kwamba Mungu ndo anafanya hivi. Iko hivi. Maandiko nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa lazima upate maarifa juu ya hili eneo ili usije ukakosea. Ni kweli kuna watu huwa wanauliza kwamba mimi nilichaguliwa mchumba ambaye ndo mke wangu wa kumuoa na wazazi wangu. Sasa niseme hivi, yani unakuta mtu anauliza kwamba nifanye nini mtumishi wa Mungu? Nimechaguliwa mke na wazazi wangu. Je, nikatae au nikubali? Sasa hii swali hili liko vizuri kabisa. Kama nilivyoanza mwanzo, usikurupuke kwa kukataa kwa sababu ulifundishwa kwamba mke mwema mtu hupewa na Bwana, kwamba wazazi watanichaguliaje mke? Inawezekana mzazi anaweza akakuchagulia mke, lakini huyo mke aliyekuchaguliwa ni Mungu amesema? Hapo ndo swali linakuja. Mungu ndo aliyesema. Kwa hiyo ukiona ndani yako haushuhudiwi kabisa ya kwamba Mungu amesema, unajaribu kutafuta kumpenda, unakuta kuna goma ndani yako, uwe na hakika kabisa kwamba Mungu amegoma, kwa sababu Mungu ndo anayesema. Lazima uwe na nafasi ya kuchukua hatua ya kumuuliza Mungu. Mungu akikataa, basi hata kama wazazi wako wamesema, achana nao. Ila kinachotakiwa waeleze ukweli juu ya namna ambavyo wewe umpendi huyo mwanamke. Tumia hekima, adabu na busara kuelewesha wazazi kama kweli ndani yako umeshuhudiwa Mungu hajasema. Lakini usikurupuke tu kukataa, hiyo haifai. Lakini pia ukipata nafasi mueleze na huyo mchumba kwamba mimi sikupendi. Mueleze kwa habari ya namna ambavyo ni vyema zaidi aweze kuchukua maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya hivyo itakuwa ni njema zaidi. Ninasema usikurupuke kukataa kuchaguliwa mke na wazazi, kwa sababu haya mambo yapo. Mungu anaweza akatumia wazazi wako kukupatia mke mwema. Anaweza akamtumia mchungaji kukupatia wewe mke mwema, au nani, au rafiki au nani kukupatia wewe mke mwema. Ndio maana pointi ya pili nimesema wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa, wenye tabia njema. Anaweza akatumia vitu mbalimbali, viashiria mbalimbali kukupa wewe mke mwema. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuwa na swali la kwamba Mungu je? Pata hakikisho kutoka kwa Mungu. Kitabu cha Mwanzo kinazungumza kwa habari ya Isaka, kwa habari ya Ibrahim, juu ya maisha ya mwanaye Isaka, kwamba Isaka alipata mke ambaye anaitwa Rebeka, lakini aliyemtafutia ni baba yake kupitia mjakazi wake, kupitia yule mtu wake wa karibu. Kwa hiyo inawezekana kabisa, lakini Mungu ndiye awe final say katika maamuzi yako. Ninaamini katika hiki umeweza kunisikiliza. Jambo la kwanza, narudia tena, mambo muhimu ambayo unaweza ukakumbuka kwenye hili eneo. Mke mwema mtu hupewa na Bwana. Jambo la pili, wekeza kwenye kuwa na marafiki wanaofaa. Jambo la tatu, badili mtazamo wako wa kifikra juu ya namna ya kupata mke au chumba, na Mungu atakubariki. Tuombe. Ninakushukuru Mtakatifu Mungu uliye hai, asante kwa heshima yako. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umeketi mahali pa juu sana palipoinuka. Ninakutukuza, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya huyu aliyekuwa anafuatilia mafundisho haya. Mungu uliye hai, mjalie na kumpa nafasi ya kutekeleza na kwenda kutembea katika upepo wa kwako ambao ndani yake kuna nguvu ya kwako Mungu uliye hai, ya kumsaidia kumuunganisha na mtu ambaye anastahili. Kama ni mwanamke apate mume mwema, kama ni mwanaume apate mke mwema, na wote kwa pamoja wawe wema katika kuitekeleza kusudi Mungu ulioweka ndani yao. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Ninashukuru kwa ajili ya kuendelea kufuatilia.